Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kutoa ufafanuzi kuhusiana na mwongozo ambao umetolewa na Mheshimiwa Flatei Massay uliotokana na maswali ambayo na swali la nyongeza lililoulizwa na Mheshimiwa Msigwa kuhusiana na tuhuma dhidi ya jeshi la polisi la kukamata kamata watu na kuweka ndani zaidi ya masaa 24. Ingawa niliomba kusimama pale wakati majibu haya yanajibiwa kwa vizuri vizuri kabisa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi wa Waziri Mkuu hukuniona, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba ni kweli kwamba dhamana ni haki ya kila raia na inataka mtu akae ndani kwa masaa 24, lakini kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai pamoja na sheria ya polisi na polisi wasaidizi imeweka masharti na utaratibu wa dhamana hiyo. Sasa inawezekana tu pengine Mheshimiwa Msigwa labda tu ni kutokuelewa hii sheria, lakini kimsingi nadhani ni ibara ya kifungu cha 148 kinaainisha juu ya aina ya makosa ama sababu ambazo zinasababisha na kupelekea mtu kuweza kukaa zaidi ya masaa 24 katika kituo cha polisi. Na baadhi ya mambo ambayo yameainishwa katika sheria hiyo, naomba niyataje machache. Kwanza ni polisi inaweza kuomba kibali kutoka mahakama ikiwa haijakamilisha upelelezi wake. Lakini vile vile kuna aina ya makosa ambayo hayapaswi kupewa dhamana. Kwa mfano masuala ya kuua kwa kukusudia, ubakaji, ujambazi, ugaidi na kadhalika. Lakini pia mtu ambaye amekiuka dhamana, ameruka dhamana, ameshawahi kupewa dhamana akaikiuka dhamana, mtu huyo anakiuka masharti ya upewaji dhamana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa polisi itajiridhisha kwamba kumpatia dhamana mtuhumiwa huo kutakuwa kunahatarisha maisha yake lakini na maisha ya jamii ambayo inawazunguka, basi mtu huyo hapaswi kupewa, anaweza akawekwa ndani zaidi ya masaa 24. Sasa inawezekana pengine mifano ya aina ya watuhumiwa ambao amewazungumzia Mheshimiwa Msigwa ilikuwa inagusia watu wa aina kama hiyo, na ndio maana akaona kwamba kuna watu wamekaa zaidi ya masaa 24 katika vituo vya polisi. Lakini ikiwa kama kuna mtu ambaye amekaa zaidi ya masaa 24 kinyume na hayo ambayo nimewataja au ambao wameainishwa katika sheria hiyo ya makosa ya jinai kifungu namba 100 nadhani 48, basi taarifa hizo tuletewe ili tuweze kuchukua hatua, kitu ambacho sikifikirii, kwa sababu katika jambo ambalo jeshi la polisi najitahidi sana sasa hivi katika serikali ya tano ni kuhakikisha kwamba jeshi letu la polisi linaendelea kufanya kazi zake kwa weledi na kwa kufuata sheria na kwa uadilifu. Katika jambo hili tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, na hata malalamiko mengi ya wananchi sasa yamepungua kwa kasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ndio ufafanuzi wa serikali.